Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Madaktari na wahudumu wa afya nchini Kenya wanatishia kugoma kwa madai kuwa wanatumika visivyo na serikali. Waziri Mkuu wa Ethiopia aendelea na ziara siku mbili Kenya kuimarisha uhusiano wa kibiashara kati ya mataifa hayo. Marekani iko katika mchakato wa kuanza chanjo salama inayotazamiwa kuwa na matokeo mazuri dhidi ya COVID-19. Siku nyingine tena, natumai haujambo. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Naitwa Mary Mgawe. Baadaye kidogo tutakuwa na habari nyingine za kitaifa, kimataifa na mengineyo. Tunaanza na taarifa kwamba takwimu za Wizara ya Afya nchini Kenya zinaonyesha kuwa zaidi ya wahudumu wa afya 1000 wameambukizwa na virusi vya korona vilivyoua madaktari 13. Kifo cha hivi karibuni ni cha Dr. Steve Mogusu ambaye amehudumu kwa miezi 5 tu kabla ya kufariki kwake. Kutokana na hali hiyo, madaktari na wahudumu wengine wa afya wanatishia kugoma kwa madai kuwa wanatumika visivyo na serikali ya Kenya. Hubbah Abdi kutoka Nairobi anatuarifu.
Ni kilio na kiwewe cha madaktari nchini Kenya kupuuzwa kwa maslahi yao, hali ngumu wenzao wanayoipitia wakiwa kazini, huku wakilalamikia pia uhaba wa vifaa vya kujikinga dhidi ya virusi hivyo vya korona vilivyosababisha maafa ya wenzao 13. Kifo cha Daktari Steve Mogusu ni cha hivi majuzi, kimezua mjadala nchini Kenya kupitia mitandao ya kijamii na kwingineko. Lakini hapa wenzake waliohudumu nao wanatoa heshima zao za mwisho kwa kuanika mishumaa na shahada za maua na mabango mengine yenye ujumbe wa kuishutumu serikali mbele ya afisi ya Wizara ya Afya.
Our experience is we don't have enough protections. We don't have adequate standards of PPE.
Hatuna vifaa vya kutosha. Wakati mwingine tunalazimika kununua kwa sababu serikali haitoi vifaa. Wanafunzi ambao ni madaktari wamerudi, lakini hakuna vifaa vya kujikinga, na tunahitaji hivi vifaa kwa sababu sisi tuko katika mstari wa mbele kusaidia. Daktari Mogusu hakuwa amelipwa kwa miezi 5 na alifariki akiwa kazini.
Na kwa sababu wanadai kuwa wamekuwa wakifanya kazi bila kuwapo kwa vifaa hivyo muhimu vya kujikinga, bima ya afya kuwalinda na kukinga jamaa zao, wahudumu hao wa afya wameipa serikali makataa ya wiki 2 kufanya hivyo, la sivyo watasusia kazi.
Our health system has collapsed.
Sekta ya afya imeanguka na ikiwa hatutawajibika, basi sijui taifa la Kenya litakuwa wapi miaka 10 ijayo.
There are interns who have finished school.
Kuna madaktari walimaliza shule na wanafanya kazi bila malipo. Mogusu alifanya kazi bila malipo. Hakuna marupurupu, hakuna bima, hakuna malipo.
Shughuli za kawaida za utoaji huduma za afya katika baadhi ya hospitali za umma tayari zinafifia kwa sababu baadhi ya wahudumu wengine wa afya wameanza kususia majukumu yao, wakati taifa la Kenya linapambana na kasi ya maambukizi ya virusi vya korona. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Tukitoka katika taarifa hiyo ya kusikitisha, tunaendelea kubaki huko huko Kenya ambapo Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed yuko ziarani Kenya kuimarisha uhusiano wa kibiashara kati ya mataifa hayo ya Afrika Mashariki. Akiwa na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya, viongozi hao wamezindua na kukagua miradi mbalimbali ya miundombinu kaskazini mashariki na pwani ya Kenya. Ripota wetu wa Mombasa Amina Chombo amefuatilia ziara hiyo na hapa anatuarifu.
Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya na mwenzake Waziri Mkuu wa Ethiopia Daktari Abiy Ahmed wamezindua na kukagua miradi kadhaa inayotekelezwa na serikali ya Kenya. Miongoni mwa miradi waliozindua ni daraja hili la miguu kutumiwa na watu kutoka kisiwani Mombasa kuelekea pwani kusini hadi nchi jirani Tanzania. Daraja hili la umbali wa kilomita 1.2 limegharimu dola milioni 19. Daraja hili litahudumia maelfu ya watu ambao kwa kawaida hutumia pantoni kuingia au kutoka kisiwani Mombasa kila siku. Daraja hili litatumika kwa muda huku serikali ikiendelea na mipango ya kujenga daraja la kudumu kuanzia mwaka 2021. Kabla ya kufika Mombasa, viongozi hawa wawili walikagua ujenzi wa bandari ya Lamu ambayo inakusudia kuhudumia mataifa ya Ethiopia na Sudan Kusini. Gati kadhaa ziko tayari kutumika huku juhudi zikielekezwa ujenzi wa barabara itakayounganisha Kenya, Sudan Kusini na Ethiopia kupitia Moyale.
Wakati wa ziara hiyo, Daktari Abiy amesisitiza kuwa taifa lake litaendelea kushirikiana na Kenya katika mradi huo utakaokuwa na manufaa ya kibiashara.
This morning we have inaugurated.
Leo tumezindua barabara inayounganisha Nairobi na Addis Ababa, na sasa hivi tunakagua bandari hii ya Lamu ambayo haitakuwa na faida kwa Ethiopia tu bali kwa mataifa mengine kama vile Sudan Kusini. Hii ni baadhi ya mipango ambayo tumekuwa tukiijadili na kufanyia kazi.
Alipowasili Kenya, viongozi hao walizindua kituo cha mpakani cha Moyale. Kituo hiki kitarahisisha usafiri wa abiria pamoja na biashara kati ya Kenya na Ethiopia. Aidha, kituo hicho kitasimamiwa na maafisa wa forodha kutoka mataifa hayo mawili. Hafla ya ufunguzi wa daraja la Liwatoni ni miongoni mwa shughuli rasmi za mwisho mwisho kwa Rais Uhuru Kenyatta mwaka huu 2020 kabla ya kuchukua likizo ya mwezi mmoja kuanzia Disemba 15.
Daraja hili la kihistoria la miguu katika eneo hili la Liwatoni Mombasa linakusudia kupunguza msongamano wa maelfu ya abiria wanaotumia kivuko cha Likoni. Kwa sasa kivuko cha Likoni Ferry kitatumika tu kuvukisha magari na mizigo. Hali hii itahakikisha usalama wa watu wanaopita kwa miguu. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Kazi nzuri Amina Chombo, na kila la heri kwa Kenya na Ethiopia na vile vile nchi nyingine zote zinazohusika katika miundombinu hiyo. Tuangalie habari nyingine, ni kwamba baada ya maambukizo ya zaidi ya milioni 15.3, Marekani iko katika mchakato wa kuanza chanjo salama inayotazamiwa kuwa na matokeo mazuri dhidi ya COVID-19. Jopo la wataalamu kutoka idara ya udhibiti wa chakula na madawa linakutana leo kuangalia jinsi ya kutoa chanjo mpya ya dharura inayotengenezwa na kampuni ya Marekani ya Pfizer na ya Ujerumani BioNTech. Kama kamati ya washauri kuhusu chanjo hiyo itapendekeza ruhusa ya dharura ya matumizi ya chanjo kama ilivyotarajiwa, FDA itatoa uamuzi wake kati ya kesho na kesho kutwa. Serikali itasafirisha haraka dozi milioni 6.4 ya chanjo kote nchini, ambapo wafanyakazi walioko mstari wa mbele kutoa huduma kwa wagonjwa wa COVID-19 watapewa kipaumbele cha kupata chanjo. Jeshi la Marekani pia litatoa kipaumbele kwa wafanyakazi wake wa huduma za afya, ambapo itakuwa dozi 44,000. Msemaji wa Pentagon aliwaambia waandishi wa habari Jumatano kwamba jeshi litatoa chanjo hiyo ndani ya siku moja au mbili baada ya FDA kupitisha matumizi ya dharura.
Wazima moto kwenye kitongoji cha Barcelona kaskazini mashariki ya Hispania wamegundua miili ya watu wawili katika ghala kubwa lililowaka moto na kuharibika na kukaribia kuporomoka ambako wahamiaji walikuwa wanaishi. Polisi na wazima moto walikuwa mchana wa leo wakitathmini ikiwa jengo zima linaweza kuporomoka na ikiwa bado kuna watu waliokuwa ndani. Maafisa wa mji huo wanasema watu 18 wamejeruhiwa na watatu wakiwa katika hali mahututi. Mkuu wa jimbo hilo la Catalonia anasema kuna karibu wahamiaji 90 waliopatikana katika jengo hilo ambalo wanadhani kulikuwepo na watu 100. Mwanasiasa mkongwe na afisa mwandamizi wa chama cha ukombozi wa Palestina PLO Hanan Ashrawi anapinga uvumi kwamba anajiuzulu kwa sababu utawala wa Palestina umeanza kushirikiana tena na Israel, akisema ni upotofu mtupu. Mwanasiasa huyo aliyekuwa miongoni mwa wajumbe wakuu katika majadiliano ya amani na Israel kwa miongo kadhaa sasa na mkosoaji mkubwa wa sera za Marekani kuelekea Mashariki ya Kati na ukaliaji wa Israel, alitangaza jana Jumatano kwamba anajiuzulu kutoka kamati kuu ya chama yenye wajumbe 15. Ashrawi mwenye umri wa miaka 74, mtetezi wa haki za wanawake, hakusema sababu za kujiuzulu kwake, lakini amesema anatoa nafasi kwa vijana kuchukua uongozi, akisisitiza juu ya haja ya kufanywa mageuzi makubwa katika mfumo wa kisiasa wa Palestina. Ofisi ya Rais Mahmoud Abbas imesema imekubali ombi lake la kujiuzulu. Taasisi ya Bill na Melinda Gates imeahidi kutoa msaada mwingine wa dola milioni 250 ili kusaidia utafiti, maendeleo na kuwasilisha kwa usawa vifaa vya kuokoa maisha katika juhudi zake za kupambana na janga la virusi vya korona kote duniani. Mratibu wa taasisi hiyo kwa ajili ya Afrika, Solomon Zewde, amesema sehemu kubwa ya msaada utapelekwa katika nchi za Afrika na Asia Kusini.
Lakini anasema hasa kujaribu kufikisha chanjo kwa karibu wakazi milioni 780 wa nchi za Afrika. Shirika la Afya Duniani WHO limeweka lengo la kuchanja 3% ya Afrika ifikapo Machi 2021 na kufikia 20% mwishoni mwa mwaka ujao. WHO hata hivyo inasema kwamba karibu robo ya nchi za Afrika hazina mipango ya kutosha kupata rasilimali na fedha kukabiliana na janga hilo. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema kwamba vita vya Azerbaijan na hasimu wake wa kijadi Armenia havijamalizika hata baada ya mshirika wake huyo wa karibu kupata ushindi katika jimbo linalogombaniwa la Nagorno-Karabakh. Erdogan amesema hayo hii leo mjini Baku ambako alihudhuria sherehe za ushindi wa Azerbaijan dhidi ya Armenia. Sherehe zimefanyika kote nchini na jeshi limeonyesha silaha na vifaa vilivyotekwa kutoka wanajeshi wa Armenia wakati wa vita vya wiki 6 katika gwaride la kijeshi lililofanyika katika mji mkuu wa Baku. Na China imeamua kuwawekea baadhi ya maafisa wa Marekani, wabunge na baadhi ya maafisa wa mashirika yasiyo ya kiserikali vikwazo vya ulipizaji kisasi kutokana na majukumu yao ya kuingilia kati masuala ya Hong Kong. Familia za karibu za watu hao pia watawekewa vikwazo hivyo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Hua Chunying, aliwaambia waandishi wa habari leo kwamba vikwazo hivyo vimewekwa kulipa kisasi vikwazo vilivyowekwa na Marekani wiki hii dhidi ya maafisa 14 wa chama tawala cha China. Wakati huo huo, Hua amesema China imeamua kuondoa hali ya urahisi ya kupata visa kwa Wamarekani wenye pasipoti za kidiplomasia wanaotembelea kwa muda Hong Kong au Macau.
Naam, na baada ya taarifa hizo za dunia tuangalie habari nyingine. Afrika Kusini, waziri wa afya wa Afrika Kusini amesema nchi hiyo sasa inakabiliwa na wimbi jipya la maambukizo ya virusi vya korona. Waziri Zweli Mkhize amesema majimbo manne ya Western Cape, Eastern Cape, KwaZulu-Natal na Gauteng yanaongoza kwa maambukizo mapya. Jumatano Afrika Kusini iliripoti kesi mpya 679. Hata hivyo, waziri huyo wa afya amesema maambukizo mapya yako zaidi kwa watu wenye umri wa miaka 15 hadi 19 ambao wanajihusisha na makundi ya starehe wakinywa pombe bila kufuata masharti ya kujikinga na maambukizi. Tangu janga la korona lilipozuka Afrika Kusini imekuwa na idadi kubwa ya kesi katika bara la Afrika. Na chama kikuu cha upinzani nchini Ghana kimekataa matokeo ya uchaguzi mkuu yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi kikitaja kulikuwa na makosa katika uchaguzi huo. Maafisa wa chama cha National Democratic Congress wamesema watatoa taarifa ya hatua yao inayofuata hivi karibuni. Kiongozi aliyoko madarakani Nana Akufo-Addo Jumatano jioni alitangaza kuwa mshindi katika uchaguzi huo, alitangazwa kuwa mshindi katika uchaguzi huo. Hata hivyo, alimshinda mpinzani wake kwa kiasi kidogo akiwa na asilimia 51.59 ya kura zote zilizopigwa, wakati kiongozi wa upinzani rais wa zamani John Mahama alipata asilimia 47.36 ya kura. Wafuatiliaji wa ndani na wa kimataifa katika uchaguzi huo walisema uchaguzi ulikuwa wa wazi, huru na haki. Katika hotuba yake ya ushindi, Rais Nana Akufo-Addo amesihi kuwepo umoja na kuahidi kuboresha viwango vya maisha.
Two parties, the NPP and NDC,
Ni lazima kwa vyama viwili vya NPP na NDC kufanya kazi kwa pamoja, hasa bungeni, kwa maslahi ya nchi. Huu ni wakati wa kila mmoja wetu, bila kujali imani zetu za kisiasa, kuungana mkono kwa mkono, kuwa kwa pamoja na kufanya kazi kwa bidii kuiweka Ghana mahala inayostahiki.
Wafuasi wake wamekuwa wakifurahia ushindi baada ya tangazo kutolewa na tume ya uchaguzi. Ni hayo tu katika sehemu yetu ya kwanza ya matangazo haya Duniani Leo. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya muda mfupi ambapo tutaendelea kukuchambulia na kukuarifu taarifa mbalimbali za kiulimwengu, kitaifa, kimataifa na mengineyo. Tutarejea baada ya muda mfupi. Tembelea pia mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa nyingine na vipindi vingine hata vya redio pia. Shukran.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Naam, unaendelea kuangalia habari moto moto kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Ethiopia imesema vikosi vyake vya serikali vimewaachilia wanajeshi 1,000 waliotekwa kaskazini mwa jimbo la Tigray na wapiganaji wanaohusika na utawala uliotimuliwa madarakani. Miongoni mwa walioachiliwa ni pamoja na msaidizi wa mkuu wa kambi ya jeshi iliyovamiwa mapema mwezi Novemba na kusababisha mzozo. Wanachama wa chama cha TPLF ambacho awali kilidhibiti eneo hilo hawajasema lolote kuhusu madai hayo. Serikali ya Ethiopia wiki mbili zilizopita ilisema mzozo umeisha katika eneo la Tigray, lakini Umoja wa Mataifa umeonya kuhusu madhara yaliyojitokeza kwa raia. Karibu watu 500,000 walitoroka mapigano, tayari wamevuka mpaka kuingia nchi jirani ya Sudan. Hata hivyo, maafisa wa Addis Ababa wanakanusha uwezekano wa uasi katika jimbo la Tigray kwa sasa, lakini wamekubali kunaweza kuwa na mapigano ya hapa na pale. Umoja wa Mataifa umesema hali katika eneo hilo inaweza kusababisha mzozo wa kibinadamu. Na amri ya wiki iliyopita ya Rais Donald Trump kuondoa kiasi cha wanajeshi 700 kutoka Somalia imechochea hisia tofauti. Maafisa wa Pentagon wanasema wanajeshi watahamishiwa kwingineko katika eneo hilo na watakuwa tayari kujibu vitisho vya wanamgambo wa Al-Shabaab na vitisho vingine nchini Somalia. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Kalabab.
Abdisalam Yusuf Guled, naibu mkurugenzi wa zamani wa upelelezi Somalia, anahofia kupunguza idadi ya wanajeshi huenda kukawa na athari mbaya kwa uchaguzi ujao nchini Somalia.
I think it's not right at the moment, and given the time of the Somali and the election, Somalia is having a general election now, and Al-Shabaab are engaging in so more violent and fight against the Somali security.
Nadhani hii si sahihi kwa wakati huu, hasa ukizingatia hali ya Somalia ilivyo. Al-Shababu inajihusisha zaidi na mapambano ya ghasia dhidi ya wanausalama wa Somalia. Kwa hiyo nadhani inavunja moyo hasa kwa upande wa usalama na mfumo ambao tunautegemea.
So I don't think it's interest in the
Wanajeshi wa Marekani wamewasaidia na kuwapatia mafunzo wanajeshi wa Somalia na kuanzisha mashambulizi dhidi ya viongozi wa Al-Shabaab. Hatua hiyo itakuwa ni malengo kwa mashambulizi zaidi kwa wanajeshi wa Umoja wa Afrika na serikali ya Somalia, Guled anaelezea.
Al-Shabaab is a victory. I'm sure they celebrated. I'm sure they look in the clock, ticking the clock. 15th of January, I think that's the day have been given to the Americans withdraw.
Al-Shababu ni mshindi. Nadhani watahakikisha kwamba wanajionyesha katika wiki zijazo kuhusu uwezo wao wa kijeshi.
And I think Al-Shabaab will be celebrating. I think they will, make sure they, I think they will show off weeks a military capability.
Ni habari mbaya kwa serikali ya Somalia na AMISOM na kwa wale ambao wanapigana dhidi ya Al-Shabaab na magaidi wenye msimamo mkali huko Afrika Mashariki.
Trump katika kampeni yake ya urais alitaka kupunguza idadi ya wanajeshi wanaohudumu nje. Maafisa wa Pentagon hawajatoa maelezo zaidi kuhusu pendekezo la kupunguza wanajeshi nchini Somalia. Akiongea na VOA katika kipindi cha Africa 54, Carla Babb amesema bado haiko bayana jinsi utawala wa Biden utakavyojibu suala la kuwahamisha wanajeshi.
They didn't give a specific number of forces, and they did not give a specific time.
Hawakutoa idadi maalum ya wanajeshi na hawakutoa muda maalum.
So that leaves a lot of wiggle room for the Pentagon to bring those forces back if they see that they are needed.
Kwa hiyo inaacha mwanya kwa Pentagon kuyaleta majeshi hayo kama wakiona yanahitajika.
We have no idea how the Biden administration is going to react to this repositioning.
Hatujui jinsi utawala wa Biden utakavyojibu.
Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Na tukiendelea bado kubaki Marekani, baada ya miaka 4 ya sera za Rais Donald Trump ya Marekani kwanza, ambayo imepelekea kupunguzwa kwa idadi ya wanajeshi wa Marekani waliokuwa wakihudumu katika nchi za nje na kuzitaka nchi wanachama wa NATO kulipa ada zaidi kugharamia ulinzi wao. Wamarekani sasa wanasubiri kuona jinsi sera ya mambo ya kigeni ya Rais mteule Joe Biden itakavyokuwa. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Carla Babb ametayarisha ripoti inayosimuliwa hapa na BMJ Muriithi.
Rais mteule Joe Biden anasema ataondokana na kauli mbiu ya Amerika Kwanza ambayo imekuwa nguzo muhimu katika utawala wa rais wa sasa Donald Trump.
America's back. We're going to be back in the game. It's not American alone.
Anaongeza kwamba Marekani itashirikiana na washirika wake wa jadi kama vile NATO.
The Trump administration has had a very confrontational approach with our NATO allies and partners.
Utawala wa Trump umekuwa na sera ya mvutano mkali na washirika wake.
And I think the Biden administration is going to have a much more cooperative approach.
Nafikiri utawala wa Biden utakuwa na sera ya ushirikiano.
Trump alisema washirika wa NATO wamekuwa wakicheza shere Marekani, hususan nchi tajiri kama vile Ujerumani. Aliagiza kupunguzwa kwa takriban wanajeshi wa Marekani 12,000 kutoka Ujerumani.
Hatutaki kuendelea kudanganywa. Marekani imedanganywa kwa miaka 25 katika nyanja za biashara na kijeshi. Tunailinda Ujerumani, kwa hiyo tunapunguza kikosi hicho kwa sababu hawalipi ada yao. Ni jambo rahisi, hawalipi.
Wachambuzi wanasema Biden huenda akaibadilisha sera hiyo na kuchukua mwelekeo tofauti wa mawasiliano na viongozi kama vile Rais wa Russia Vladimir Putin na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un.
I'll be a president who will stand with our allies and friends.
Nitakuwa rais atakayesimama na washirika na marafiki wetu. Nitawahakikishia mahasimu wetu kwamba siku za kushirikiana na madikteta zimekwisha.
Katika juhudi za kukabiliana na tishio la Korea Kaskazini, Trump alijaribu mbinu za kidiplomasia na Kim Jong Un na kupunguza mazoezi ya pamoja ya kijeshi na Korea Kusini ili Pyongyang isitishe majaribio ya makombora ya masafa marefu.
I think that is a very good deal for the United States because the benefits of having North Korea no longer able to test, I think, are much greater than the costs foregoing these big exercises.
Nafikiri ni kitu kizuri kwa Marekani kwa sababu ya faida za Korea Kusini kutofanya majaribio ya nyuklia, kwa sababu majaribio yanayofanywa yanakuwa ni kama maonyesho tu.
Ingawa si dhahiri kama Biden ataendelea na sera hiyo ya kukatiza mazoezi ya pamoja ya kijeshi, wataalamu wanasema hatua yake ya kwanza itakuwa ni kuimarisha mahusiano kati ya Marekani na Korea Kusini baada ya mvutano wa mara kwa mara kati ya utawala wa Trump na Korea Kusini kuhusu namna ya kuharamia uwepo wa wanajeshi wa Marekani kwenye peninsula ya Korea. Lakini inaonekana Biden na Trump wanakubaliana kuhusu haja ya kupunguza wanajeshi nchini Iraq na Afghanistan, kwani rais huyo mteule awali aliunga mkono hatua sawa na ya Rais Trump ya kuondoa vikosi vya Marekani kutoka huko. Hata hivyo, hawakubaliani kuhusu vikosi vya Marekani nchini Syria. Biden anasema hatua ya Trump ya kuwaondoa wanajeshi wote katika eneo hilo ni kukiuka ahadi ya Marekani kwamba ingewasaidia washirika wake wanaoongozwa na wanamgambo wa Kikurdi katika mapambano dhidi ya kundi la kigaidi la Islamic State.
10,000 of them lost their lives on the commitment that, and we trained them, and we were there to help them organize. And they did it. And then we left them.
Wataalamu wa masuala ya sera za kigeni wanasema kwamba wakati timu ya usalama wa taifa ya Biden ikijitayarisha kuanza majukumu yake, vitisho vitaendelea kuwepo kote duniani na kwamba vitabadilika mara kwa mara, huku baadhi kote duniani wakitegemea Marekani kuongoza jitihada za kukabiliana navyo.
Nobody in the world is prepared to believe our word anymore.
BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Taarifa nyingine inayogonga vichwa vya habari hapa Marekani ni kuhusu matayarisho ya sherehe za kuapishwa Joe Biden kama rais wa 46 wa Marekani yanaendelea, huku na yeye akiendelea kutangaza majina ya wajumbe wateule wa baraza lake la mawaziri. Mwandishi wa VOA Steve Redisch anaangalia athari za janga la COVID-19 linavyoingiliana katika mipango hii ya maandalizi. Hapa Mkamiti Kibayasi anasimulia taarifa yake.
Ujenzi wa jukwaa kwenye ngazi za nje ya jengo la bunge unaendelea kama kawaida, pamoja na jukwaa la kutoa heshima kwa gwaride rasmi la jeshi linaonekana likikamilishwa mbele ya jengo la White House. Hizi ni ishara zinazojulikana kwamba muda wa sherehe za kila baada ya miaka 4 wakati wa majira ya baridi Marekani za kuapishwa rais mpya umewadia. Mwandishi wa habari alimuuliza Biden jinsi sherehe hizo zitakavyokuwa.
Thank you, Mr. President-elect. A lot of people are wondering what your inauguration is going to look like, considering.
So am I.
Tukiacha kando tabasamu, Biden siyo peke yake anayejiuliza ni vipi janga la virusi vya korona litaathiri matamasha haya ambayo yanaambatana na tukio muhimu la kuapishwa kwake. Lara Brown ni mkurugenzi wa shule ya uhitimu kitengo cha siasa katika chuo kikuu cha George Washington.
There is nothing that will inhibit.
Hakuna kitu chochote kitakachozuia Rais mteule Joe Biden kula kiapo.
Kutoa hotuba na kuwa na waheshima wachache karibu naye kwenye ngazi za nje ya upande wa magharibi na jengo la bunge.
Brown anasema Wamarekani wengi ambao wanatazama sherehe za kuapishwa kupitia televisheni wataona tofauti mara tu kamera zinapoelekea kwa watazamaji.
I think what you are more likely to see are
Nadhani kile unachoweza kuona ni namna viti vilivyopangwa, labda kuwepo na tiketi maalum kuweza kuingia kwenye eneo hilo na njia ya kuhakikisha kuwa watu wako salama, japokuwa watakuwa nje. Nafikiria pia kwamba kila mtu lazima atatakiwa kuvaa barakoa.
Katiba ya Marekani inaamuru kile kinachosemwa wakati wa kula kiapo cha kuingia madarakani na wakati jambo hilo linabidi kufanyika. Biden anakubali hali ya mazingira isiyo ya kawaida na shamra shamra zilizozoeleka zitakazokosekana kwenye kuapishwa kwake.
My guess is there probably will not be a
Ninahisi labda hakutakuwepo na gwaride kubwa la sherehe za kuapishwa kupita kwenye barabara ya Pennsylvania ambayo inakufikisha hadi White House, lakini ninahisi utaona matamasha mengi kwa njia ya mtandao yakifanyika kwenye majimbo yote ya Marekani, yakiwashirikisha watu wengi zaidi kuliko hapo awali.
Lara Brown anasema umati mkubwa wa watu halitakuwa suala kuu kwenye sherehe za kuapishwa kwa Biden.
We are not going to see the president.
Hatutamwona rais na mkewe wakicheza dansi kwenye kila mmoja ya hafla kuu za majimbo, maarufu States Ball. Hatutaona hilo. Hatutaona idadi kubwa ya Wamarekani wamejaa barabarani wakifurahia gwaride linalopita mbele yao. Hutakuwa wakati wa kupunguza matumizi, kuichukulia mambo kwa dhati na umuhimu.
Rais Donald Trump bado hajakubali ameshindwa, na inasemekana siku hiyo anafikiria kufanya hafla mbali ya kuzindua kampeni yake ya kuwania urais mwaka 2024. Biden anasema timu yake inayoshughulikia sherehe za kuapishwa ipo makini sana kwa sababu ya COVID-19.
First and foremost,
Kwanza kabisa, lengo langu ni kuiweka Marekani salama, lakini pia kuwaruhusu watu kusherehekea na kuona kila mmoja anasherehekea.
Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Shukran kabisa. Baada ya taarifa hiyo ya Mkamiti Kibayasi inayoelezea kuhusu kuapishwa kwa Rais Biden hapo mwezi Januari, ndio tunafika mwisho wa matangazo yetu ya Duniani Leo, lakini nipende kukumbusha tu habari ambazo tayari tumekwisha kukuletea siku ya leo ni kuhusu Waziri Mkuu wa Ethiopia ambaye yuko ziarani siku mbili nchini Kenya. Lakini vile vile upinzani nchini Ghana umekataa matokeo ya uchaguzi mkuu ambao umefanyika na vile vile kusema kwamba utatoa taarifa ya hatua yake itakayochukua hivi karibuni. Tume ya Ulaya imechapisha mpango mbadala wa masharti kuhakikisha kwamba usafiri wa anga na barabara unakuwepo wakati wa makubaliano ya biashara huria bado hayajafikiwa na Uingereza kuelekea mwishoni mwa kipindi cha Brexit. Basi ni hayo tu tuliyokuandalia siku ya leo. Nikukumbusha kwamba kesho nayo ni siku. Katika matangazo yetu ya Duniani Leo tutakuwa pia na kipindi cha michezo siku ya kesho. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, tembelea tena mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Lakini vile vile tunapatikana katika Facebook na Twitter. Vipindi vyetu vingine ambavyo tuko navyo ni kama vile kipindi cha afya ambacho mara kwa mara kinakuja siku ya Jumanne, lakini kipindi cha teknolojia kinakuja siku ya Jumatano, burudani siku ya Alhamisi. Ni katika Duniani Leo. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine. Naitwa Mary Mgawe.
On Our Voices, we're talking about the news and issues you're talking about.
Sharing stories of development and growth across Africa, around the world and in our lives. Topics that inform, empower,
and change the rules.
It's time for Our Voices with me, Haiti Adams Fitzpatrick.
And Hadiza Kiari.
And Ayan Bior.
And Orion Itangishaka.
It's time for Our Voices.
Hii ni Kwa Undani. Tunazungumza na mwandishi wetu Kenneth Bwire
kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, VOA, Washington DC.